Labda kwa jinsi ambavyo umeona leo umehudhuria kwenye ndoa yao, unatamani pia na wewe kuingia tena kwenye ndoa kwa mara nyingine tena?
Ya, natamani na nahisi sasa hivi nikiingia kwenye ndoa nahisi nitadumu tofauti na za nyuma.
Kwa nini? Kitu gani cha special ambacho pia yuko nacho jamaa yetu?
Hapana, kitu ambacho nilicho notice kwamba mwanzo nilikuwa yani naweza nikagombana na mtu wangu, nikashirikisha labda marafiki zangu, huenda akawa yeye amekosea mume au mimi nimekosea. Unapokuwa na marafiki vyovyote, kitu chochote kinaweza kikatokea. Kwa lakini sasa hivi yani katika mahusiano nimemweka sana Mungu mbele. Kwa nikiwa na kinyongo, labda naweza nikagombana na mwanaume wangu, basi naweka mswala hapo ndani, nachukua uzu, nalia na Mola wangu. Nalia, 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 basi nikitoka hapo nafsi yangu inasuhuzika. Kwa hiyo kwa jinsi nilivyojiwekea misingi hiyo, naona yani nahisi nitafika mbali kwa sababu nitaweka mapenzi yangu kwa Mola wangu. Sitoweka mapenzi yangu kwa marafiki zangu, kwa sababu mwanzo nilikuwa naweka mapenzi yangu kwa marafiki zangu na nilikuwa naweka, lakini hawanishauri kitu kizuri, sababu huwezi kujua labda rafiki yako na hapendi ulipo, huwezi kujua labda mtu unaweza kumfuata ukamwambia mimi labda mwanaume wangu kanifanyia hivi na hivi, yeye atakwambia twende tukalewe. Sasa pombe nayo ina akili nyingi, unaweza ukaenda kwenye pombe mkalewa, then watakachokushauri pale ndio unaondoka na hicho hicho, simtaki, yani sikutaki we babu, unaelewa? Kwa hiko hivyo. Lakini sasa hivi nimebadilika, nimekuwa mcha Mungu sana sana, na mwanaume ambaye nilikopo naye mara nyingi ananihusia sana kwenye kuswali. Kwa hiyo hata mimi na yeye tukigombana tukinini, ananiita ananiambia mke wangu njoo, anaweza akachukua maji akaombea dua, tusali, hebu kachukua uzu. Kwa tunaingia tunachukua uzu, japo hatujaoana lakini tunaamini Mungu yupo. Unaelewa? Kwa hiyo tunachukua uzu, tunaingia tunasali, tunasali, tunachukua yale maji tunakunywa. Basi tunajikuta automatic tunapatana. Kwa hiyo na mahusiano yangu nahisi yatadumu inshallah.
Okay, sawa. Moja kati ya couple ambayo pia new couple in town ni couple yako wewe na Jembe, na kitu ambacho pia mlitu surprise kidogo, labda pengine kwa mtu ambaye haelewi na sisi wa Mbeya kama unavyojua, labda haya mahusiano yamekuja ghafla sana. Ulichukua muda gani kumwamini Jembe kwamba huyu ndio mwanaume wangu sahihi? Sasa hapa najiweka na nakaa kabisa mimi Esma kama Esma.
Mimi na Jembe nilikutana naye mwaka jana. Na Jembe nimekutana naye kwa Jux. Tulikuwa tunafanya promotion ya Mbosso na yeye alikuwa ameenda kwa ajili ya msanii wake kurekodi. Kwa hiyo tulipokutana akaniomba namba yangu ya simu, basi tukawa tunawasiliana, lakini sikuwahi kumchukulia serious. Nilikuwa tunamchukulia tu ni mvulana tu, yani kijana. Lakini tulivyoendelea kuwa, tulivyokuwa tunaendelea kuchat, tunaendelea tunaonana mara kwa mara, then tukajikuta automatic tukawa wapenzi.
Okay. Hongera bana, tumeona clip ya Juma alipost kwenye Instagram pia imekuwa haraka haraka tayari na ujauzito.
No comment.
Sio unajipapasa papasa tumboni pale umelala kwenye kochi.
Labda nimeshiba. Labda nimeshiba wali maharage, huwezi kujua.
Okay. Sema mnaendana, mnapendezana. I like the way pia mna enjoy. Tunafurahi kuona Esma ana furaha kwenye mahusiano yake.
Nashukuru Mungu pia ana hofu ya Mungu, pia na mimi kaniingiza kuwa na hofu ya Mungu. Nashukuru Mungu, alhamdulillah rabbil alamin.
Okay. Umeshamtambulisha kwa Mama Dangote?
Yes.
Okay. Vipi kaka yetu Diamond Platnumz anajua penzi lenu au anaona kwenye mitandao?
Yaani huyo ni mtu mgumu sana.
Kwa nini sasa?
Hapana, sija kumtambulisha.
Okay.
Ila anaona.
Ila anaona.
Ikitokea anaona.
Nasibu ni mtu ambaye hata ukiwa na rafiki tu anachukia. Kwa hiyo ni mtu ambaye hata akiwa rafiki yake ni mtu ambaye ana wivu kwa marafiki zake tu, na mawivu. Itakuwa kwa ndugu.
Wadada zake hataki kabisa.
Itakuwa kwa ndugu. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni yeye ni mtu ambaye sijui hata ni mtafsiri vipi. Hata watu wake wa karibu tu huwaga anaoneaga wivu. Kwa hiyo kuna muda unafuata furaha yako. Kwa sababu hata yeye ana furaha yake, simpangii katika nani zake. Kwa hiyo inafikia kipindi yeye anafurahi, mimi naangalia majibu samu hivi yule fundi alifanya nini? Ah, haiwezekani. Kwa hiyo kuna muda unafuata tu furaha yako.
Zuchu na swali.
Bwana, tunaona shemeji unacheza na shemeji mimbo ya Diamond kaka yako. Je, yeah, ile ni moja ya promo au ni analipwa labda shemeji au mapenzi kwa shemeji?
Hapana, yani unajua, subiri nikwambie kitu.
Au anapenda kucheza shemeji yetu?
Unajua mtu unapokuwa unampenda mtu Chochote unaweza kufanya kwa mpenzi wako, chochote. Kwa hiyo huenda ananisupport mimi, mbona anacheza nyimbo ya msanii wake mara nyingi sana, ana msanii wake Mavokali huwaga anacheza nyimbo zao, basi na yeye anacheza nyimbo yetu, nyimbo zetu.
Mavokali.
Kwa hiyo tunasapotiana, yeye anasapoti kwangu na mimi nasapoti kwake.
Mnaishi pamoja lakini sasa hivi, si ndio?
Yeah, tunaishi pamoja, tunaishi kwetu kwa sababu kodi analipia yeye.
Kwake au kwako?
Yeah.
Jembe kajipata. Lakini kuna kipindi ulikuwa unatushtua sana Esma.
Na kitu gani?
Umepata chombo kutoka Oma. Kuna ile Mtwara. Watu kwa tunajua Harmonize kweli ujue.
Hapana, sio kweli, haitowahi kutokea.
Na haitatokea. Na haijawahi kutokea.
Ah, yule pale ni kama ndugu yangu.
Okay. Mnazungumza lakini.
Yeah, tunazungumza, why not?
Okay.
Tunazungumza tu kwa kawaida, vizuri sana. Sijawahi kugombana.
Kuna stories tulikuwa tunazisikia sikia kama unavyojua sisi bana, mara nyingi watu tunajaribu jaribu kufuatilia. Kuna kipindi ilitokea misunderstanding kati yako wewe na kakako Diamond. Sasa hatukujua, unajua kila mtu anazungumza ya kwake.
Hayo ni maneno tu ya watu, sio kweli. Ya, hayo ni maneno tu ya watu wanaongea, lakini sio kweli.
Na wala hamjai kusana hata mara moja.
Hatujawahi kukosana. Mimi naenda kwake, watoto wangu wako kwake. Kwa hiyo ingekuwa labda hatuelewani, nisingekuwa naenda kwake, watoto wangu wasingekuwa wanafika kwake. Kwa hiyo hamna hivyo vitu, ni maneno tu ya binadamu.
Taraji anaendeleaje lakini?
Yuko poa, wote wako poa.
Taia. Okay. Mahusiano na mzazi vizuri, si ndio?
Wamekubaliana so.
Yeah, yuko wako sawa.
Okay.
Mzazi gani unapoongelea? Kwa sababu hapo kuna wazazi wawili, yuko Bataia na yuko Bataraji. Sasa hapo unaongelea yupo?
Bataraji.
Ah, Bataraji hatuna shida kabisa. Yeah, mimi sina shida na Bataraji, sina shida na mkewe. Saa nyingine mwanangu anaenda anakaa kama likizo, alikuwepo kule, naongea na mke wake pia. Kwa hiyo hatuna tatizo kabisa. Sina tatizo nao.
Okay, sawa, lakini pia mtoto wako tunamuona mara nyingi anapenda sana kuwa dansa. Unahisi kwamba hiyo ni sahihi kwako pia?
Yeah, kwa sababu kila mtu anapenda, yani kila mtoto ana fani yake. Kuna mwingine mchoraji, kuna mwingine anapenda kuimba, kuna mwingine anapenda kucheza. Kwa hiyo siwezi kumkataza nakuza kipaji chake kwa sababu tayari anakipenda na ameonyesha kwamba yeye anapenda kuwa dansa. Kwa hiyo nampeleka kila Jumamosi, kesho yenyewe nampeleka kwa Angel Nyigo hapo. Yeah. Na analipia pia.
Ah, kumbe.
Yeah.
Okay.
Okay, swali moja na swali moja kwa Esma, kabla hujaweka wazi ama watu hawajafahamu mahusiano yako ya sasa, watu walikuwa wanakuhusisha na Harmonize, lakini wewe mwenyewe pia ulirekodi clip nyingi za ngoma ya clip.
Nishajibu hilo swali. Nishalijibu.
Okay.
Ulikuwa upo, nimeshalijibu.
Okay, sikulisikia basi bila shaka hiyo.
Haya.
La.
Haya, naweza nikaondoka?
Tutegemee.
Swali la mwisho. Mahusiano yenu kama familia na mzazi mwenzake Diamond, kwa maana kwamba Zari, yakoje kwa sasa? Ilionekana like kama hamko sawa fulani.
Hapana. Sisi tuko sawa kabisa na wazazi, watoto wake wote na walozaa nao wote. Unajua ukishakuwa kwenye, unajua ukishazaa hapa kazaa hapa kazaa hapa, mivutano kawaida, binadamu tu nafikia kipindi mna nani. Kwa hiyo ni kawaida, hivyo vitu vya kawaida tu. Hata marafiki kuna muda mnakuwa muongei, kuna muda mnacheka, mnaongea, mivutano ni vitu vya kawaida sana. Kwa hiyo wako vizuri, wako vizuri na familia yake.
Unaichukuliaje mashabiki wanavyokuwa wanamzungumza kaka kwamba ameshuka kimuziki? Huwa ina disappointed?
Hajawahi kushuka kimziki. Hajawahi kushuka kimziki. Kabisa 100%. Hajawahi. Sema tu binadamu, unajua sehemu ambayo yenye kitu kizuri lazima kipigwe mawe. Kwa hivyo vitu ni changamoto, na changamoto ambazo mtu anavyozidi kukuataki ndio unavyozidi kukua kimziki. Kwa hiyo ni vitu pia tunapenda kwa sababu mtu anakupa mashindano na mtu. Kwa hiyo unavyokuwa unapata mashindano na mtu ndio unakuwa zaidi kimziki. Sababu unavyokuwa uongelei, kuna watu wanatoa pesa kwa ajili ya kuongelewa. Kwa hiyo mtu ukipata tu mtu anakuongelea bure, raha pia. Kwa hiyo tunafurahi sana.
Sawa, hongera bwana, msalimie Jembe.
Asante kwa hili.